Na mtazamaji wa taarifa.com, tunazungumza na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa wilaya ya Dodoma mjini, naye tumsikie maoni yake anasemaje kuhusiana na mapokezi ya leo, lakini pia mwenendo mzima wa Chama cha Mapinduzi. Je, Chama cha Mapinduzi kitaendelea na kasi yake ile ile au kasi itapungua? Pengine mwenyekiti, kwanza habari za majukumu?
Nzuri, habari ya kwako wewe?
Njema, na hongera pia kwa mapokezi ya leo.
Nashukuru mapokezi hayo yamekuwa mazuri, ni ya muda mfupi.
Ndio.
Na kwa vile jina anajulikana Meja mstaafu John Kirisasi Salingo, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dodoma mjini. Mimi nimefurahi tumewapa madiwani kwa muda mfupi waje na watu wao na wanachama kwa ujumla na viongozi wengine, na mkoa umejitahidi kufanya mapokezi mazuri tu, na tumeona protokali zote zimekwenda zinavyotakiwa. Ndio.
Na pengine kuteuliwa kwa safu mpya ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, unahisi kwamba kasi itaongezeka au kasi itapungua pengine?
Mimi imani yangu ukitaka uone ni namna alivyoanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na alipotoa zile salamu za kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watu waitikie kazi inaendelea. Imani yangu kazi itaendelea kwa sababu hamna mabadiliko yote, kwa sababu nami nimeshiriki kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Imani yangu kwenda kwa hayati Rais John Pombe Magufuli si kwamba ndio mwisho wa kazi. Tumenadi ilani ya Chama cha Mapinduzi na kazi itaendelea kama tulivyosema, kwa kufuatana na viongozi wakijipanga vizuri kwa upendo na unyenyekevu. Iwapo watahusika na mambo yale wataendelea na kasi ile ile, hakutakuwa na mabadiliko yote, isipokuwa mbinu za kutumia, kila mmoja na mbinu zake, lakini lengo ni kufika ni pale pale kuwa na kazi nzuri.
Pengine kumekuwa na changamoto ndogo ndogo hizi ambazo zimekuwa zikijitokeza katika kwa nafasi mbalimbali ikiwemo nafasi ya uwakilishi kwa maana udiwani. Kumekuwa na malumbano mengi sana huku katikati. Pengine hili unakwenda kulizungumziaje baada ya uongozi huu mpya? Kwa maana ile migogoro itaendelea kuwepo au itakwenda kuisha baada ya safu mpya ya uongozi?
Mimi imani yangu kwa safu iliyotengeneza, ukiangalia wanavyojaribu kuzungumzia katibu mkuu Daniel Chongolo na naibu wake ambaye ni Mdeme, utakuja kuona kuna mambo fulani wanazungumzia kukazia kwamba lazima tufanye kazi kwa juhudi na kwa kupenda, kwa mshikamano. Kwa imani hiyo kwamba watu hawatalegea, wataendelea. Na nimeona sasa hivi jinsi wawajibikaji kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, yeye anatengeneza utaratibu wake namna kumweka vizuri na kukemea yale maovu. Wewe fikiri alivyoanza tu kwamba nidhamu irudi kwa vijana. Vijana wengi wamekuwa wanapewa maadili mazuri huko, ama kidogo ilikuwa imetetereka kidogo kwa namna fulani, na hasa ukiangalia katika utendaji wa kazi, vijana wanapewa nafasi lakini wanatumia vibaya, wanataka kutajirika haraka haraka. Lakini tunakemea mtu aende kwa utaratibu, bila hongo, bila nini, bila rushwa, pitia vyanzo vyote. Na ukitaka uongozi uwe mzuri, anzia chini. Yaani uanze chini, ukiruka kwa juu lazima hutaheshimu wakubwa na wadogo, utatumia cheo chake isivyo. Kwa hiyo nimeona kasi nayo kwenda nayo, tunakwenda nayo vizuri sana.
Kwa hiyo itakuwa ni kasi ya tofauti na ile ya mwanzo.
Kasi itafanana isipokuwa mbinu za kutumia, kila mmoja anakuja na mbinu zake. Swala ni mbinu, lakini kasi itakwenda vile vile, isipokuwa kwa mfano neno kutumia utumbuaji. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yanatumia mbinu za kidiplomasia za namna ya kumleta mtu vizuri, lakini anatumbua kinamna fulani fulani. Lakini swala ni lile lile, nimesema mbinu zinatumika tofauti, lakini uongozi tunataka tufike lengo letu la utekelezaji. Kwa mfano reli hii ambayo ya kisasa na mambo mengine ambayo hata mambo ya umeme yaliyoko pale wanakotengeneza kwa sasa hivi, yani bado yataendelea ni vile vile, kwa sababu hii kasi tumeona tumeshikilia, tuko pale pale, na madiwani hawatalala kamwe, kwa sababu hatutabadilisha uongozi, watatumikia wananchi. Angalia, wamesema tenga nafasi yako kwa wiki walau mara moja kusikiza kero za wananchi. Watu walikuwa wamejisahau wakati fulani fulani, lakini ukiwasikiza wananchi ukapeleka kwenye serikali utafanya kazi vizuri sana.
Tumezoea maneno kusikia kwamba tutafanya moja mbili tatu. Unaona tunakwenda viongozi hao wanakwenda kwenye vitendo au ni mwendelezo tu wa maneno mengi tu katika utendaji?
Mimi nilivyoona tunakwenda kwenye vitendo, kwa sababu sasa unatolewa maagizo, chama kinatoa maagizo kwenye serikali. Usipofanya wewe pale pale unaweza kubadilishwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo imani yangu kwamba kasi itakuwa ni pale pale. Kama nilivyosema mwanzo, kila mtu ana mbinu ya kwake ya kutumia uongozi, lakini lengo na madhumuni ni kufika kama ilivyokuwa natakiwa. Sasa swala kwa mfano, mwingine anatumbua hapo hapo, mwingine anatumia diplomasia namna fulani, lakini bado naumia sana. Fikiria amesema zege hailali, anafanya kitendo sasa hivi alafu sema zege hailali, tutengeneze jambo jingine. Pale pale watu bila kutegemea wanatajwa wengine viongozi, wengine wameachwa kama walivyo. Ni uboreshaji tu, wala hajabadilisha sana, ni kwamba amebaki pale pale, lakini ni utayarishaji wa mambo fulani hiyo yaende vizuri bila kuonea mtu, kwa uhakika na kwa vitendo.
Na kwa nafasi yako ambayo upo kama mwenyekiti wa CCM wilaya. Yapi ambayo unayaona kwamba haya ambayo yamezungumzwa ni ya ukweli katika Chama cha Mapinduzi pengine yapo, na yapi ambayo pengine unaona kabisa haya yamezungumzwa na katibu mkuu, unaona kabisa haya yanakwenda kuisha kabisa?
Mimi robo tatu ya mambo uliyozungumza hapo ambayo ndio nayafanyia mimi. Najitolea mfano, mimi mwenyekiti wa CCM Dodoma mjini, Meja mstaafu John Kisasi Salingo. Nimeona kuna swala fulani huko nyuma kulikuwa na majungu sana katika wilaya ya Dodoma mjini. Sasa mimi sijapata tatizo, naona watu tunakwenda vizuri, ina maana tunatenda kwa vitendo. Elekeza mtu na kutoa ushauri, usisikilize ya mtu, uwe songa mbele. Robo tatu ya mambo ambayo yanafanyika hapo yaliyoagizwa, ndivyo Chama cha Mapinduzi tufanye hivyo. Ni watu kujisahau tu au kukumbushana, na wengine wanasahau chama alikotokea, alikogombea, akapita chama kwenda kwenye serikali, anafikiri chama hakina nguvu, kumbe ndio kina meno zaidi, kinaweza kukutoa. Imani yangu ni kwamba watu tutabadilika na nguvu hii itakwenda, na kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama, ni kwa mara ya kwanza, ni lazima naye ataka aonyeshe kwamba yupo na anaweza kufanya juhudi zote kufanya kama anavyofanya wanaume. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yoyote ambayo yatakuwa makubwa sana, yatakuwa ya wastani na ya kutenda kazi kwa vitendo. Mimi mwenyewe kwanza ni shahidi mkoa wa Dodoma kwa sasa hivi kwa madiwani yote nilipiga kampeni 2020 Oktoba mwaka jana 2020 wote wamepita Chama cha Mapinduzi, ambapo huko nyuma kulikuwa kama unaweza kupoteza kata mbili, tatu, nne, lakini mwaka huu tumekwenda zote. Pamoja kwamba hakutoka wengi kupiga kura, lakini robo tatu walipiga Chama cha Mapinduzi, walitoka kwenda kupiga kura. Swala ni kwamba ni uimarishaji, usiwe na majungu. Kiongozi wa ngazi ya juu upende kusikiliza, unayaacha hapo hapo, ita mtu akigombana, suluhisha, waendelee na kazi. Swala moja, zamani kuna baadhi watu wanasikiza majungu, mwenyekiti hivi na hivi na mwingine hivi na hivi, hutafika mbali. Unatakiwa kuwaita uwasuluhishe ili wasonge mbele, wapendane katika nafasi walizo nazo.
Kuna makundi yote kwenye Chama cha Mapinduzi kwamba kuna kundi la mtu ambalo linamkubali mtu fulani alafu kuna kundi ambalo alimkubali mtu fulani.
Ile ukiona watu wanafanya vile ni yule anayeendekeza, kama nilivyosema. Nimesema kulikuwa na majungu sana siku za nyuma, majungu ya kawaida tu ya kumjengea mtu hoja wakati vitu vya hana. Lakini sasa hivi mimi nasema Dodoma imetulia. Na naamini imetulia kwa sababu kile ukiona mwenendo wa Dodoma sasa hivi kumetulia, afu fursa zimekuwa nzuri na watu tumekemea yale maovu yote kwa kuwaita. Na ukija kwangu ofisini uje na jambo unalozungumza. Ukinizungumza kwamba mwenyekiti fulani akuzungumza hivi, mimi nasema sema shida iliyokuleta ili tumalize. Hayo mengine wananisema kwa sababu nafanya kazi vizuri. Na wewe ulikuwaje ukapokea hayo uje niambie mimi? Hebu tupige simu lete. Ukiona mtu anakimbia ujue ni mnafiki na Mungu.
Tunamaliza mazungumzo yetu. Nini ambacho pengine unawaambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wake kwa ujumla wake katika kuhakikisha kwamba mnasimama vizuri na mnapeperusha vizuri bendera ya Chama cha Mapinduzi? Unawaambiaje?
Mimi nawaambia Wanachama cha Mapinduzi wote, na hasa kama alivyozungumza katibu mkuu na naibu katibu mkuu na wengine viongozi wote, tukishikilia kupendana na kufanya kazi kwa kusahihisha, tukubali kusahihishwa.
maneno yako?
Using'ang'anie kwamba wewe ndio wewe na usivimbe na mabega kwa sababu ya cheo fulani. Sikiliza wananchi, mshikamane. Una jambo, fika ofisini, uliza upate jibu. Sio unabaki kulisema amesema fulani, anasema fulani kwa vipi? Lakini na imani Chama cha Mapinduzi ni imara na chenye kupendana. Hayo makundi mengine yanakuja wakati wa uchaguzi tu. Mengine hayana msingi wote. Ukiangalia hata ukimpa mtu mwingine uongozi hana uwezo wa kuongea kama ambavyo naongea mimi. Ujiamini, tenda haki. Na mimi nakuhakikishia kwamba kwa Dodoma mjini sasa hivi watu wengi nimewasaidia hasa kwenye ardhi. Akikwama kwenye sehemu fulani namwambia fika ofisini nikupe utaratibu. Nampeleka kwa anayehusika na wametanzua watu wengi sana migogoro.
Lakini ukibaki kwenye ardhi hapo, pengine kwenye kata ya Mkonze, bila shaka wewe ni shuhuda mzuri. Kuna watu ambao bado hawajalipwa fidia zao kwenye maeneo ambayo miradi mbalimbali inapita, na ni maeneo ambayo serikali wamesema kwamba wataweka miradi mbalimbali ikiwemo ya barabara na miradi mingine. Pengine hili unalizungumziaje? Umeshapata malalamiko au bado hujapata malalamiko yote, mheshimiwa?
Kwanza nikwambie ndugu mtangazaji, nimefurahi kuona umeuliza swala la ardhi au Mkonze kwa ujumla uongozi. Mkonze nilichokuja kujifunza ni kupiga maneno, hawajafika ofisini kwangu nayasikia. Lakini na maana watu wananchi wanachokosea wanakwenda juu badala ya kuanzia chini. Mimi nimeelekeza na nimeshauri, ndio maana hawajaleta. Anzia chini kwa mtendaji. Ukija kwenye chama, chama uje kwenye kata, kwenye kata uje wilayani, wilayani kumeshindikana nenda diwani. Kama hujampelekea shida namwambia rudi kwa diwani, akikukatalia njoo nione mimi. Kwa hiyo wamekuwa kimya kwa sababu walikuwa wanaruka ngazi bila kuanzia chini. Ni lazima na mimi niheshimu madaraka ya chini, walete nyaraka zao zimegongwa mihuri, zimekaa vizuri, ndio nakushughulikia. Huna nyaraka usije kuniambia, kwa sababu zitanzima watafikiri mimi napokea fedha kwa ajili ya majungu, kumbe sivyo. Kwa hiyo nimekuwa kimya Mkonze na ijua ni kwa sababu wanasema wapi Michese na Mkonze, diwani sijajua anatokea eneo gani hasa.
Ni watu ambao nafikiri baada ya kuwa hawampelekei diwani wanakuwa na sababu zingine, au la sivyo chama hakifanyi mikutano. Nami nataka nipite nikahamasishe chama, kwa nini hakifanyi mikutano, na diwani sehemu mojawapo ambayo ni mdhamini wa chama kile, ili matatizo ya wananchi yaletwe ofisini kama ambavyo kata zingine nimeelekeza, na sasa hivi kumetulia sana. Lakini Mkonze sijapata kimaandishi, nasikia maneno ya watu wanazungumza, lakini kwa sababu ziara yangu imepangwa, nitatembelea, nitapata. Mimi ndaanzia na wananchi kuuliza maswali, sianzi kama mimi nawapelekea salamu fulani, wananchi mna kero gani? Mimi naanza na wao, mna kero gani? Nazichukua zinazowezekana najibu, zinazowezekanika na katibu wangu tunapeleka kunakohusika na watapata majibu yanayotakiwa.
Na hili litaanza mwezi gani?
Tumeona kwamba amalize bunge na mheshimiwa mbunge yuko kule kwenye bunge, litaanza kwenye tarehe 30 mwezi wa sita, na imani watakuwa wanamalizia. Lakini sisi hata hivyo katibu ameshapita, ameshachukua dondoo fulani fulani ambazo tumezileta. Nimeona Mkonze nako kuna shida kama mnavyosema, na hasa kule Mkonze ni kwa sababu hawafanyi vikao vya serikali. Chama kwanza chenyewe hakifanyi vikao na serikali kabisa hawajakusanya na kushukuru madiwani ili wapate kero za wananchi. Nami nimeagiza kwamba wafanye, kwa sababu kuna baraza la madiwani nimeshaagiza kwa njia hiyo.
Na umesha kuzungumza na mheshimiwa diwani wa kata ya Mkonze labda kuhusiana na ile ambayo nimekudokeza?
Hii nimewahi kuzungumza siku za nyuma kabla hajaingia kwenye uongozi kwamba mara upatapo ni lazima uwe karibu na wananchi, lakini si minong'ono tu ya kawaida. Na kama ninavyokuambia, mimi sichukulii maanani ile mpaka ije ofisini ndio nijue kuna shida. Kwa hiyo siwezi kujibu jibu la moja kwa moja kwamba kuna tatizo Mkonze, ni mpaka nije nione wananchi waliojisajili wamefanya vikao, wameleta na namba za simu zao, ili yule diwani nimuite aje tuongee kwa nini umeshindwa kutanzua matatizo haya. Ina maana kuko shwari kwa sasa kama wananchi hawajaleta namna. Nikwambie, kuna ndugu mtangazaji, kuna sehemu moja walikuwa hawana maji, eneo moja la maji kwa chini kule. Nimelitanzua mwenyewe kwa kuagiza DUWASA, wakaenda wakapima ili waweze kupata maji. Ina maana wale walileta kwa maandishi, yakaleta ofisini, nikawaita mkurugenzi yuko chini yangu, mstahiki yuko chini yangu, mstahiki meya, mbunge yuko chini yangu. Kwa hiyo Dodoma mjini ndio mimi nimeshikilia ili kufanya mambo yakae sawa katika chama. Sasa kama hujaleta kibandishi atakuwa ni majungu. Kwa hiyo na imani Mkonze imetulia. Kama lipo waambie wananchi wakae, wajiorodheshe, wafanye kama na walete vielelezo. Niko tayari kusimamia. Bila vielelezo nami nitakuwa wa majungu. Nataka vielelezo vilivyokuwa sahihi.
Na mtazamaji wa taarifa.com, ndivyo ambavyo tunazungumza, tunamaliza mazungumzo yetu na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Dodoma mjini. Mengi ameyazungumza na zaidi amesema kwamba anahitaji maandishi yapelekwe kwenye ofisi yake. Hayo maandishi yakishapelekwa, basi yeye atayafanyia kazi. Kwa hiyo wewe ambaye una changamoto zozote, usinungunike huko huko kwa mtaani ukasema oh, sijui viongozi hawafai. Leta maandishi alafu mheshimiwa hapa atayamaliza kabisa. Kila la heri, endelea kuitegea channel yetu ya taarifa.com.